Kulingana na hali halisi kilichotokea, tuseme ni kimbunga ambacho kiliambatana na mvua. Mvua imedumu kwa muda wa dakika 15, lakini imetuletea madhara makubwa. Kimbunga ndicho ambacho kilikuwa kimepelekea yote haya yatokee. Kwa kweli ni hasara kubwa iliyotokea. Nafikiri ni mamilioni ya shilingi ambayo yatakuwa yamepotea. Kulingana na rekodi za michango ya wanachama jinsi ilivyokuwa imetokea ni zaidi ya dola 200,000 ambazo zimetumika kujenga haya maghala, lakini.
Jana kitokea saa 11 jioni, masaa ilikuwa na madakika 18. Kwa kweli masaa kuja mvua ghafla na kimbunga kikali sana. Kwa hiyo ghafla tu nikakuta nyumba inaezulika na kuanguka bati. Kwa kweli vyombo ndani vilikuwemo, ikawa vyote vimeteketea, mahindi. Inatakiwa na yenyewe nipate msaada kwa ndugu na jamaa, na serikali pia inaomba inisaidie.
Kama ni mchango, angalau nirudishe maisha yangu yarudi vile vile nilivyokuwa. Maana hapa nilikuwa nyumba ilivyoezuliwa, bati saizi nimekuwa saizi peupe tu hivi hivi. Sina, yani niko hivi hivi, sina hela yoyote. Naombeni mchango wa hali na mali kwa kweli. Naombeni kwa wadau.
Ilitokea mvua yenye upepo mkali iliyosababisha mazingira kwamba yawe hatarishi kwa jamii na pia nyumba kuzaliwa, zingine kubomoka. Sambamba na hilo, kuna taasisi mbalimbali kama hivi chama cha msingi, shule ya msingi, shule ya sekondari na ofisi ya kijiji. Kwa hivyo ipelekea kwa mfumo ufuatao. Kwenye kijiji cha Igangwe, kitongoji cha Sokoine, kaya 15 ziliathiriwa na upepo na kaya 3 kwenye kitongoji hicho kubomoka kabisa. Kitongoji cha Sokoine cha Igangwe sasa kina kaya karibuni 31. Kaya 6 ndio zile zilizokuwa zimebomoka kabisa na kaya zingine zilizobaki 29 ndio zile ambazo tayari zimebomolewa, hazijabomolewa, zimezuliwa. Hivyo hivyo na kitongoji cha Masimba. Simba kaya 21 ambazo zimezuliwa kabisa, zimebomoka kabisa ni kaya 4, hivyo kupelekea kaya jumla kaya 69 zilizokuwa zimebomolewa na taasisi hizo tatu ambazo kama chama cha msingi, ofisi ya kijiji na shule ya msingi, shule ya sekondari Mtanila. Lakini pia kuna kina mama ambao tayari wajane na wengine wazee, nyumba zao tumeorodhesha kwamba ni ambao hawajiwezi kabisa, ambazo hizo kaya nimezitaja jumla yake ni 12.
Mimi pole ndugu zangu wote, wananchi wenzangu wote wa kijiji cha Igangwe kwa madhara makubwa ambayo yametokea kutokana na mvua na upepo uliotokea ile jana. Mimi kama mwakilishi wenu, kama mbunge wenu, kama ndugu yenu, nilipopata taarifa nikasema nije kwanza, nije nione madhara ambayo yametokea, lakini la pili niweze kufika, niweze kuweza kuwapa pole. Na nimepita, nimeona majengo ambayo yameathirika kwenye hiki chama cha msingi cha AMCOS cha hapa Igangwe, lakini cha pili shule ya sekondari ambayo imeweza kuathirika na mvua kwa kuweza kuzuliwa, na la tatu nyumba za wananchi.
Niombe mzunguke kidogo ndio tunaonekana.
Tumeweza kuzipitia nyumba za wananchi, tumeona zimeathirika kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli kunahitaji msaada wa haraka sana wa kibinadamu. Kwa kweli mvua zinapoendelea kunyesha, maana yake watu watapata shida zaidi. Na mimi pamoja na kufika nikasema nije niwape pole na nitoe walau mchango kidogo kwa wananchi na ndugu zangu. Nitatoa bati 100, lakini pia kwenye mchango wa kibinadamu, sababu kuna watu vyakula vyao vimeathiriwa na kuna wengine watahitaji msaada zaidi ya bati, watahitaji labda misumari au vitu vingine. Pia ningependa nitoe na nikabidhi fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 1.
Mheshimiwa safi. Asante sana Mheshimiwa Masaka.
Kwa hiyo hizi ni fedha shilingi milioni 1 nakabidhi kwa uongozi ili wao watafanya utaratibu ili wananchi wengine msaada ule haraka wa kibinadamu waweze kunufaika nao.
Binafsi nafarijika sana kwa Mheshimiwa mbunge kufika kwetu kwenye eneo la tukio na kukutana na wahanga wa tukio hili moja kwa moja. Kwa kweli nafarijika sana na nadhani na wananchi wangu wa kata ya Mtanila kijiji cha Igangwe wamefarijika pakubwa mno. Kwanza kwa kuja kuwatembelea yeye moja kwa moja, pia na kuwaunga mkono kwa kuchangia mabati 100 pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 1. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana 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 sana. Kimsingi tumeathiriwa pakubwa, lakini kwa hiki ulichokitoa ni kikubwa zaidi. Tukushukuru sana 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 sana. Kwa haya niliyoyazungumza kwa niaba ya wananchi wangu wa kata ya Mtanila na kijiji cha Igangwe na kwenye eneo hili la taasisi ya chama cha msingi Igangwe ambapo ndo pana athari kubwa palipopelekea athari zilizokwenda kupatikana hapa, kwa kweli sio msemaji wa chama hiki, lakini ni kubwa kuliko ambavyo tunaweza kufikiri. Lakini niombe tu kwamba Mheshimiwa mbunge, utakapotoka hapa, pengine nikuombe uendelee kushawishi wadau wengine wanaoweza kutuunga mkono, kwanza kwa kutunusuru kwenye kaya zetu binafsi, hususa kuna wajane, kuna kaya ambazo hazijiwezi kabisa, lakini pia kwenye taasisi hii maghala haya yaliyokwenda kubomoka yanahitaji zaidi ya shilingi milioni 800 ili kuyarudishia. Lakini kimsingi chama kama chama cha ushirika cha msingi Igangwe hakiwezi. Kwa uondokaji wako hapa usituache.
Kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji.